Lakini nataka niwapongeze pia kwa uwezo wenu wa kujipanga. Mmeweza kujipanga kwa sababu mngeweza kuwa mnaendelea na kazi yenu hivyo hivyo bila kujipanga. Kila mtu kivyake kivyake anaokota chupa zake, anauza, anatafuta riziki. Lakini kitendo cha kujipanga, Waingereza wanasema kujiorganize, maana yake mnajiongezea nguvu. Siku zote nguvu ya mnyonge ni nini? Ni umoja. Hilo mmefanya jambo kubwa, maana yake mkishakuwa pamoja pia, kwa sababu nyie mnaenda kuwauzia hizi takataka, mnauzia mijitu yenye nguvu za kiuchumi. Kweli au sio kweli? Sasa ili kupambana na mijitu yenye nguvu za kiuchumi, mijitu yote yenye nguvu za kiuchumi inayofanya biashara inabidi ujipange, kwa sababu usipojipanga yenyewe yanapata faida kwa kunyonya wengine. Kwa hiyo ili kuweka vizuri, ili kila mtu apate haki, yeye apate haki na nyinyi mpate haki, solution peke yake nini? Ni umoja. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo mimi nawapongezeni sana kwa kuwa na umoja, ili kuimarisha nguvu yenu, ili mtendewe haki na wenzetu ambao wanafanya kazi ya kununua takataka. Jamii yetu ya Watanzania, tujenge tabia ya kuheshimu mambo ya maana. Tuna tabia sana hapa ya kudharau mambo ya maana, mambo ambayo yanaisaidia jamii. Kwa hiyo hawa vijana, hawa akina mama, hawa akina baba wanapofanya hii kazi ya kufanya usafi katika jiji la Dar es Salaam na katika nchi yetu, ni watu wanaopasa kuheshimiwa. Kwa hiyo tuheshimu tasnia hii ya wanaookota takataka, na niwatoe wasiwasi, mtaheshimiwa kwa mlipojipanga, mtaheshimiwa lazima, kwa sababu zamani hapa tasnia moja inaitwa bodaboda walikuwa wanadharauliwa sana. Kweli au sio kweli? Leo kuna mtu anadharau bodaboda hapa? Wananchi hawadharau bodaboda kwa sababu ni chanzo muhimu cha usafiri, wanatoa huduma muhimu ya usafiri. Hey, hata sisi wanasiasa tunaweza kudharau bodaboda. Mwanasiasa unadharau bodaboda, unajipenda wewe? Huwezi kudharau. Sasa na nyinyi mlivyojikusanya hivi, chanzo cha kuheshimika ni kujipanga kama hivi. Maadamu mmekuwa na chama chenu, mnaweza kujikusanya namna hii, na leo mmeweka rekodi, mmempata mbunge, mmempata waziri, tayari mmeshaondoka kwenye kundi la kudharauliwa. Nyie ni watu wa maana, tunawaheshimu, tutawapenda, tutawasaidia ili tasnia yenu iwe rasmi. Nyie ni watu watunza mazingira na nyie ni watu ambao mnafanya kazi ya kujiongezea kipato. Mkiongeza kipato nyie, mnaongeza kipato cha taifa. Kwa hiyo mnashiriki moja kwa moja kwenye kukuza uchumi wa nchi hii.